Kwa hiyo msaada wako unatusaidiaje? Maana mpaka sasa hivi hapa tuna njaa, tuna kiu, mchungaji tuokoe. Kazi.
Acha niwaambie kitu kimoja. Siku zote mwisho wa ubaya ni aibu na mshahara wa dhambi ni umauti. Mnajua mlichokifanya ni kitu kibaya sana. Mmemtesa sana Baba Karobo. Mmemfanya aishi kama kipofu, hali ya kuwa hakuzaliwa hivyo. Lakini pia mmemfanya aishi kwa kunyanyasika, maisha ya shida sana. Yote nyinyi ndio mmeyasababisha. Sasa niwaambie tu, haya yote ambayo mnayapata sasa hivi ni mshahara wa yale yote ambayo mmeyafanya. Na mtateseka sana katika hili janga. Mtakufa kwa kiu, lakini pia mtakufa kwa njaa. Kwa
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mambo vipi bwana familia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea exclusive tofauti tofauti, na leo bwana tumekutana na kijana ambaye anapatikana kwenye series ya Babangu Kipofu, au sio bwana? Amecheza kama kijana mchawi, au sio bwana, ambaye anamloga, ameungana na mpenzi wake, ameungana na mama yake Karobo kumloga babake Karobo. Sasa leo tupe naye live hapa kupitia Maks Media. Tutaweza kufahamu vitu vingi sana kutoka kwake, ilikuwaje kwaje hadi tukamuona kwenye series ya Babangu Kipofu, lakini pia ameanza lini kazi ya sanaa. Mambo vipi?
Bana, kama kawa vipi?
Kwema?
Kwema, nakuaje?
Uko poa lakini?
Niko poa mwanangu.
Sawa, tujitambulishe kwa majina.
Mimi nina majina mengi lakini jina maarufu naitwa Fashion.
Naitwa Fashion.
Yeah, naitwa Fashion.
Una majina mengi?
Yeah, na majina mengi.
Wewe unatumia yote au?
Hapana, natumia ile moja tu ya Fashion hivyo.
Okay.
Yeah.
Unatumia moja tu la Fashion.
Ndio, natumia moja tu inatosha.
Sawa. Tunataka tufahamu ilikuwaje kwaje hadi ukakutana na Baba Joan na ukapatikana kwenye series ya Babangu Kipofu.
Ni kweli mimi Baba Joan nilikuwa namfahamu muda mrefu. Kwa hiyo kazi zake nilikuwa naziona, lakini siku moja ilikuwa tu kama bahati hivi nilikutanaga Mbagala. Yeye yupo kwenye mitikasi yake. Hivyo brother vipi fresh hivi, kwa hivyo mwisho siku tukapigaga story. Akanambia fresh, sema nini? Nitakucheki afu tuongee kwa kina. Kwa hiyo tukawa tumebadilishana namba ya simu. Hivyo siku zikaenda, baada ya siku kadhaa mbele akawa amenipigia simu. Mwanangu ulisemaje pale? Nikamwelekeza bwana mimi hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa, haina noma. Tafanya kazi hivyo, kwa sababu alikuwa sio mtu wa kubana sana, sijui anikazie bwana, hamna, yani mtu ambaye alikuwa anathamini sanaa ya mtu, alikwambia bwana mimi na sanaa, mimi najua, kwa hiyo anakuwa anajali. Sawa. Yeah, ilikuwa hivyo.
Okay. Sawa. Kabla hujakutana na Baba Karobo na kuigiza ile series ya Babangu Kipofu, ulikuwa umefanya sehemu tofauti na hiyo?
Yeah, nimeshafanya. Si unajua tena anasemaga usimuone mtu kaja tu, yani ukamwona tu mtu afu ukasema kwamba huyu kaja tu kaibuka. Hapana, unajua kwamba lazima ameshapita, yani kashateseka, kashasota hivyo. Yeah, nilifanya, yani nishafanya movie nyingi nyingi. Maana niliwahi kufanya hadi kwenye lambalamba ya Kicheche. Yeah, lakini ilikuwa mnawekwa kwenye zile za watu wengi, ile mnamwimbia tu Kicheche si nini mganga hivyo, yani hivyo makelele tu. Lakini ilikuwa
Wewe kwenye ile familia ya Mzee Kicheche?
Ile pale sikuwepo. Mimi nilifanyaga Lambalamba season 1 mwaka 2023 hiyo. Kwa hiyo ikawa hivyo da. Ile ikapita. Yeah, baada ya hapo nikaja nikashoot movie moja ilikuwa inaitwa Siku Tatu Baada ya Kifo. Nilishutigi sini mbili tu. Sawa. Alafu baada ya hapo kuna brother yangu ambaye yule mimi naweza nikasema ni babu yangu, alafu Baba Joan mimi naweza nikasema ni baba yangu hadi sasa hivi. Kwa sababu yule pale ninakwambia Doko akawa amenichezesha kwenye movie yake moja ilikuwa inaitwa Kikongwe. Tukafanya, lakini tukawa tumemaliza season 1. Ingawa sasa hivi wanafanya season 2. Umeona?
Kwa hiyo nikawa nimecheza mle, alinipa nafasi brother Doko hivyo, nikawa naonekana hivyo hivyo hivyo. Namshukuru pia kwa sababu alionyesha ushirikiano wako kwangu hivyo. Yeah.
Sawa. Kwa Kicheche umesema lamba lamba. Tofauti na hapo ukupewa tena series nyingine?
Hapana, sikuweza kupewa kwa sababu baada ya kucheza tu ile lamba lamba, movies zilikuwa zinapatikana lakini unakuwa haupati nafasi, yani mtu anakuwa hakuamini.
Kwa mimi.
Ndio maana nikakwambia Baba Joan ni mtu fulani hivi akiutofauti, yani anamwamini kila mtu. Yani wewe ukitia nia tu anakupa nafasi, labda ushindwe wewe tu.
Ushindi wewe.
Yeah, ni hivyo.
Unahisi kitu gani ambacho kilikufelisha kwa Kicheche hadi Baba Joan akakirekebisha kaona hapa utafanya hivi na hivi na hivi?
Yeah, yani ile pale unajua sanaa unavyoanza huwa ina vipengele kibao. Yani lazima kuna vitu tu utakuwa unafeli, lakini sasa kuna mtu mwingine anashindwa kuvumilia yale madhaifu yako kwamba huyu bwana hapa hawezi, ngoja. Yani nimfundishe ajue. Sio, unanielewa? Kwa hivyo lakini yeye alipigana nikanifundisha kwa kweli hadi sasa hivi mimi mwenyewe nasema nimejua.
Umejua.
Yeah.
Okay. Kwa sehemu ambazo umetoka ni kwamba ukikosea umekosea.
Yeah, ukikosea kudadeki hapo unawekwa benchi kabisa, huyu ajui, huyu jau. Si unajua zile? Kwa mtu anakuwa hawezi kukuamini tena. Lakini Baba Joan hawezi kumfanya hivyo msanii yoyote, maana kwa naona mtu anaweza akawa hajui, lakini kwa Baba Joan atajua tu. Yani yeye ni anamwamini kwamba huyu atajua tu hivyo. Kwa ni mtu ambaye mimi naweza kusema bana namshukuru sana mpaka sasa hivi kwa kweli. Kwa sababu kanitoa sehemu moja na kanipeleka sehemu nyingine. Hadi sasa hivi watu wengi wamenijua, rafiki yangu, wengi sana. Yeah.
Sawa sawa. Kwenye Babangu Kipofu umeigiza kama kijana mchawi na unatembea na mke wa Baba Karobo, si ndio?
Ndio.
Tumeanzaje kwanza?
Tumeanzaje? Yani tumeanzaje uchawi au tumeanzaje?
Hapo hadi ukaanza kutembea na Baba Karobo.
Amna. Sasa ndo story ilikuwa nataka hivyo, maana yake ni kwamba yule pale mimi alikuwa ni mpenzi wangu. Si unajua nasemaga mpenzi wake ana mpenzi wake. Kwa hiyo mimi yule alikuwa mpenzi wangu, lakini na mimi mpenzi wangu alikuwa na mpenzi wake ambaye ni Baba Karobo. Hivyo ndo tukawa tunapita na humo.
Okay. Kwa hiyo mpenzi wako na alikuwa na mpenzi wake Baba Karobo.
Yeah. Yeah, anasemaga unampenda anampenda mwingine. Kwa hiyo hiyo ni yani maisha ambayo yapo. Ndio maana tunafanya vitu ambavyo ni vinaelimisha, lakini bado pia ni uhalisia wa maisha wa watu ambao wanaishi hivyo vitu vipo. Ndio.
Sawa. Umemfundisha uchawi mpenzi wako ambaye ni Mama Karobo, si ndio? Lengo lako lilikuwa ni nini?
Lengo langu la kumfundisha yeye uchawi ni kwamba kujikwamua, kwa sababu tayari tulishaingia kwenye matatizo. Unajua unapofanya jambo unafanya kwa mwanzo huwa ni zuri linavyoanza, lakini nakoelekea linaanza kuharibikia. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mwanzo, tulikuwa tunafurahia, tuna enjoy nini, lakini mwisho wa siku huko mbele yakawa yanatulemea. Kwa hiyo nikaona sasa hapa inabidi tuingie kwenye uchawi ili kujikwamua.
Okay, sawa. Umepewa sini ya namna hiyo. Siku ya kwanza Baba Joan anakuambia wewe utacheza kama kijana mchawi, lakini pia utaanza kutembea na mke wangu mimi. Ujisikiaje?
Mimi nilipokea fresh tu kwa sababu unajua sanaa unabidi ufanye vile inavyotaka, vaa husika kwamba bwana wewe utakuwa mchawi basi uwe mchawi, wewe utakuwa malaya umo, si playboy hivyo, yani utafanya hivyo. Kwa hiyo mimi alivyoniambia vile sikupinga hata kidogo. Kwanza mimi nilimshukuru tu, haina noma brother, mimi nitatendea haki hiyo character ambao umenigea. Sawa, kaniambia ukweli, kwa hiyo tuondoke nalo ya, yani kabla hiyo hata haijaanza kunani kushutiwa hiyo, no. Nikamwambia ndio tunaondoka. Kweli bana, tukafanya. Ila nashukuru tu Mungu kanibariki hadi sasa hivi kwa kweli.
Watu wanakuonaje mtaani?
Wananiona tu, lakini issue ni kwamba inakuja pale mtu unaweza ukapita akaona yule pale msanii, lakini yule ni yule msanii mchawi, si hivi na sijui unanielewa vile. Maana nishawahi kupita kabisa mtu anakuita fashion paka, hivyo yani, una kawaida tu yani, ni vitu.
Mpenzi wako anageuka kuwa nyoka.
Mpenzi wangu anageuka kuwa nyoka. Yule ana uwezo mwingi, kwa maji, majivu, yule anaweza kugeuka vyovyote vile atakavyotaka yeye.
Sasa kwa nini wewe unageuka upaka tu?
Mimi mwenyewe naweza kugeuka vitu vingi sana.
Lakini hujamuoneshea tu mwenyewe.
Yeah. Bado akitaka nitamuonyesha.
Okay. Sawa, kwa level uliofika, Kuna vijana wenzako ambao wanatamani kufika level ya kwako ambayo sasa hivi upo kwenye sehemu nzuri, upo kwenye crew kubwa ya Baba Joan. Wanakuambia kitu gani? Lakini pia unawaambia nini?
Ya, ni kweli kwanza watu wanachoniambia ni kwamba bwana hongera, umepiga hatua, wananiomba sapoti hivyo. Na mimi naambia kwamba hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ni kupambana, usikate tamaa hivyo, kila kitu kitakaa sawa. Ya, kwa hiyo mimi watu nawatia moyo kwa sababu watu ni wengi ambao wananiomba kuigiza. Utakuta mitandaoni huko bwana naomba nisaidie, mimi najua kuigiza, sio nini, sijua. Lakini mimi naambia tu kwamba kila kitu kina muda wake. Kwa hiyo mtu asikate tamaa, ah bwana sijui mimi bwana mbona mimi sifanikiwi. Mimi naamini kila mtu huwa na muda wake mwafaka. Mungu akikufungulia bwana muda wako sasa umeshateseka vya kutosha, aya ondoka nawe mjini utaenda. Ya, ndo kama hivyo tu rafiki yangu.
Sawa, unaionaje Babangu Kipofu ambayo sasa hivi inakufanya watu wanakufahamu, unaionaje?
Movie ya Babangu Kipofu kwa kweli mimi naiona ni movie kubwa sana. Kwa sababu kibongo bongo hapa ni movie ambayo inafuatiliwa sana. Sawa. Kwa hiyo mimi naiona ni movie kubwa, afu ni movie nzuri na mafunzo, imeelimisha na mtaani imependwa sana kila aina ya mtu, yani haijalishi kijana, mama, mbabu, even umri wote wamependa Babangu Kipofu. Kwa hiyo ni movie nzuri sana, alafu ni movie ambayo imenipa nafasi kwa watu, imenifanya nimejulikana kwa watu wengi. Tofauti kabisa na movie zote ambazo niliwahi kufanya. Yani
Ulitegemea hili? Ulitegemea kwamba ungejulikana kiasi hicho?
Kwa kweli sikuwa nategemea kwamba hii movie itanifikisha hapa. Ila tu niliamini tu kama ni movie ambayo itakuwa tu itanipeleka mjini, lakini sio kihivi ambavyo hadi sasa hivi imenifikisha. Ila kwa sasa hivi mapokezi yake yamekuwa makubwa sana. Kwa hiyo imenipeleka viral tofauti na vile ambavyo nilivyokuwa nafikiria. Yeah.
Ikitokea sini nyingine utatamani tena kuigiza kama mchawi, kwa sababu huenda labda watu wamekupokea kwa design hii, kwa design hii.
Kama scene inahusu uchawi alafu ikawa inahitajika, mimi naigiza. Ya, naigiza character zote zile ambazo mimi nitapewa kwamba bwana wewe unastahili kuigiza hivi, nitaigiza ili mradi tu iwe ni character nzuri ya inayofaa, yani inayostahili fresh, mimi nitaigiza, maana yake msanii hawezi kuchagua scene hata siku moja. Yeah.
Mama Karobo alikuwa anakuambia kwamba ameota kwamba mpo jangwani na mtumishi wa Mungu anawaombea na mlikuwa mnaomba maji, mmenyima. Wewe mwenyewe ulikuwa unaomba maji, lakini ukamwambia bwana, hizo ni ndoto tu, ukishakuwa mchawi lazima uwe na ndoto za ndoto kiasi.
Yeah. Yeah, ni kweli. Unajua ukiwa mchawi lazima tu utakutana na vitimbwi. Vitimbwi gani? Kuna ile pale mimi nasikiaga, lakini maana mimi sio mchawi kweli, ni kwenye movie tu jamani. Ni mimi nasikiaga kwamba wachawi kwa wachawi huwa wanapimana nguvu. Kwa ile pale inaweza tu ikatokea kwamba bwana labda wewe watu washakuona mchawi, alafu anaanza kupima nguvu. Huyu mchawi kweli si yani, au ana uchawi wa kweli? Yaani uchawi wake una nguvu gani? Sio, unanielewa? Kwa hiyo hivyo kupimana kupo. Kwa hiyo ndo maana mimi huwa namtia moyo asiwe muoga, hivyo vitu ni vipo. Wewe tayari ushaingia kwenye uchawi, inabidi ukubaliane navyo kwamba bwana kama vitakuja vimbola na sisi tutavizuia, hivyo tu. Yeah.
Umeenda sehemu labda ukashindwa kusaidiwa kitu kwa sababu anakuona kabisa umeigiza kama mchawi, ukajua kabisa huyu jamaa atakuwa mchawi kweli.
Hapana, bado haijatokea hiyo situation ya kwenda sehemu afu kwamba huyu bwana mchawi kweli msimsaidie. Hapana, bado, ila tu kuna ile pale mtu umekutana naye anakuona huyu jau, huyu mchawi, afu huyu ana roho mbaya. Unajua hii character ambayo nimeivaa, yani ya roho mbaya sana, sababu mimi yani nimeonekana na roho mbaya na mnyanyasa Baba Karobo, mimi ndo namshawishi yule mwanamke amnyanyase mume wake, mara mimi namshawishi, namshauri kwamba akamuue mwanamume wake, sijui unanielewa. Kwa wakati mwingine waga napitia wakati mgumu, hata kwenye comment unakuta unatukana kinoma, lakini unapokea hata matusi, fresh bana, atajua wenyewe, si huyo nini hivi na hivi, yani matusi kabisa unayaoga afu na unapokea tu fresh wanangu, afu tunaishi nao yeah.
Au sio? Cha msingi unajua unachokifanya.
Yeah, cha msingi nakuwa najua ninachokifanya, kwa hiyo havinisumbui hivyo, yani nyinyi mnitukane, mfanyeje, mnikebei, it is up to you. Kwa hiyo mimi nakuwa sijali kabisa mwanangu, kwa sababu nipo kazini ya.
Sawa, tupe neno moja kwa wale ambao wanakufuatilia lakini pia ambao wanaifuatilia series ya Babangu Kipofu.
Mimi tu niwaambia kwamba kwanza nawapenda sana mashabiki zetu au mashabiki zangu, na naambia kwamba baada ya Babangu Kipofu naamini kazi zitakuja nzuri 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 nzuri. Na kwa hiyo mniamini tu, kwa sababu mkiniamini hapo ndipo nitakapowaletea kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo mimi nimejipanga, nipo vizuri hivyo. Nawapenda sana na muendelee kutufuatilia Babangu Kipofu. Bado tupo katika hot ya kutoa movie fresh.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunashukuru sana.
Haina noma, pamoja sana.
Yes.